Habari, karibu Top Growers. Leo ninaenda kuzungumza au kushare na wewe kuhusu mambo kadhaa ya msingi ambayo unatakiwa kuyafahamu wewe kama mzalishaji wa kahawa. Kama unataka kuingia kwenye kilimo cha kahawa au tayari upo kwenye kilimo cha kahawa, basi kuna baadhi ya mambo ya msingi ambayo unapaswa kuyafahamu. Kuna vitu muhimu kadhaa vya kuzingatia. Moja ya vitu hivyo ni miti ya kivuli. Hakikisha miti ya kivuli ipo na imepandwa katika mpangilio mzuri. Kwa miti ya asili tunashauri ipandwe katika umbali wa mita 20 mstari kwa mstari na mita 20 kutoka mti kwenda mti. Lakini wakati mwingine kutegemeana na upana, jinsi upanukaji wa mti huo wa asili, unaweza ukaweka mita 15 mti kwa mti au na mita 15 pia mstari kwa mstari. Hii itategemea na upanukaji wa miti hiyo. Lakini shamba la kahawa linatakiwa pia lizungukwe na miti kadhaa ambayo itasaidia katika kupeleka kivuli shambani. Shamba la kahawa linahitaji kuwepo na kivuli 50% na mwanga wa jua 50%. Kwa hiyo zingatia nafasi katika upandaji wa miti hiyo. Kitu kingine cha pili cha kuzingatia katika shamba la kahawa ni kwamba lazima kuwepo na udhibiti wa magugu wa mara kwa mara au usafi shambani. Magugu ni adui mkubwa sana wa kahawa. Virutubisho vingi vitaishia kwenye magugu kama utashindwa kufanya udhibiti wa magugu mara kwa mara shambani. Kwa hiyo utajikuta matokeo yake kwamba kahawa inashindwa kupata virutubisho katika kiwango kinachostahili. Badala yake magugu yataweza kunyang'anya chakula ambacho kingeenda kwenye kahawa, basi utakuta magugu nayo yanatumia chakula hicho. Kitu kingine cha tatu ni kwamba lazima uweke matandazo. Shamba lako la kahawa lazima uweke matandazo. Tunafahamu kwamba wakulima wengi tuna changamoto ya maji. Kwa hiyo hali ya hewa ilivyo sasa hivi, jua kali, kwa hiyo matandazo ni muhimu sana. Hakikisha shamba lako au kahawa zako zimewekewa matandazo. Weka matandazo makavu, usiweke matandazo mabichi. Uwekaji wa matandazo pia kuna faida. Kuna faida moja ya kuweza kutunza unyevunyevu, itakutunzia unyevunyevu. Lakini faida nyingine ya pili ni kwamba baada ya matandazo haya kuoza yatasaidia katika kutengeneza mbolea kwa hiyo kahawa itapata mbolea kupitia haya matandazo, na utajikuta unatumia mbolea kidogo ya samadi nyingine kutoka nje au komposti, utajikuta unatumia kidogo. Matandazo pia yanatakiwa yawekwe katika utaratibu maalum. Weka matandazo, usiweke hadi kwenye shina. Kwenye kahawa ambazo ni kubwa, hakikisha unaweka matandazo kutoka kwenye shina kuanzia angalau futi 1 kukuja nje. Kwa hiyo hiyo ni umbali mzuri ambao utatakiwa kuweka matandazo yako, lakini kwa miche midogo utaangalia jinsi kivuli kinavyoishia, lakini cha kuzingatia ni kwamba katikati hautakiwi kubana kwenye shina. Kuweka matandazo hadi kwenye shina sio vizuri. Kitu kingine cha nne ni kwamba lazima ufanye pruning, lakini lazima pia upunguzie machipukizi. Utafanya pruning na utafanya kupunguzia machipukizi ili kudhibiti ushindani wa kahawa wa virutubisho vile kutumika katika sehemu nyingi za kahawa. Tunahitaji matawi au mashina machache yaweze kulishwa au kupata chakula na hivyo kuweza kuzaa kwa kiwango kikubwa zaidi. Punje zitakuwa ni nene, zitakuwa zenye afya kama utafanya pruning na utapunguzia machipukizi. Pia kahawa tunahitaji ifanyiwe bending, iinamishwe ili iweze kutoa mashina. Kahawa inapofikia hatua ya au umri wa urefu karibi kama mita kama futi Futi 4 hadi 5 inatakiwa inamishwe. Utainamisha uelekeo wa jua linakoenda, ncha yake iangalie jua linakokwenda, ili mradi lile jua la asubuhi linapochomoza liweze kupiga na kuua zile buds na break zile buds ili kuweza kuruhusu uchipukaji wa machipukizi. Machipukizi yatatoka mengi, hivyo utahitaji kuyapunguzia hadi matatu, yabakie matatu. Matatu ndiyo kiwango kizuri tunachoshauri kwenye zao la kahawa. Hii ni kwa upande wa Robusta. Kwenye shamba la kahawa, ili kuongeza ufanisi wa uchavushaji, unaweza ukaweka mizinga pembeni mwa shamba, hivyo kuweza kuwepo kwa uwezekano wa kuwepo na nyuki wengi wa kutosha unaoweza kuchavusha unakuwepo ni mkubwa. Kwa hiyo uchavushaji ni muhimu sana hasa kwa kahawa aina ya Robusta.